Na mtazamaji, na sasa tunakwenda kuangalia tahariri za wahariri, lakini pia na habari za michezo na burudani. Naanza na gazeti Nipashe. Muhariri katika maoni anasema viongozi wasitumie jukwaa la soka kujenga uadui. Ndivyo ambavyo anazungumza katika gazeti la Nipashe muhariri. Lakini gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu linasema tuimarishe ulinzi wetu wakati wa sikukuu. Ndivyo ambavyo anazungumza Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti Majira yenyewe linasema kila la heri Stand United, onesheni soka lenu. Haya, na kamata gazeti Jambo Leo, maoni ya muhariri, yeye anasema vyama viangalie vilipoangukia na si vilipojikwaa. Vyama viangalie vilipoangukia na si vilipojikwaa. Ni vyama gani? Basi kamata gazeti la Jambo Leo uweze kuona muhariri alikuwa anamaanisha nini. Lakini Zanzibar Leo, iko haja kuyarejesha mashindano ya kombe la Hija Saleh. Haya ndivyo ambavyo wanazungumza. Lakini Uhuru wao wanazungumza, wanasema viongozi wa kidini wamehubiri, waumini watekeleze kwa vitendo. Haya ni gazeti la Uhuru. Basi nakamata gazeti Jambo Leo tuweze kuona kwa urefu kidogo tahariri ya muhariri. Yeye anasema nguvu za ziada zifanyike kuinusuru netball. Mwishoni mwa wiki iliyopita timu ya netball ya uhamiaji ilitoa ubingwa wa muungano michuano iliyofanyika Zanzibar. Uhamiaji imetoa ubingwa huo kwa kuivua JKT Mbweni iliyokuwa ikiushikilia. Mabingwa hao wa muungano walitoa taji hilo wakiwa na pointi 16 baada ya kushinda mechi zote katika michuano hiyo iliyoshirikisha timu 9. Timu nyingine zilizoshiriki michuano hiyo mbali na uhamiaji na JKT Mbweni ni JKU, Mafunzo, Polisi Moro, KVZ, Zima Moto na Mbeya City. Idadi ya timu zilizoshiriki ni chache na hii inakwenda ikipungua siku hadi siku. Safari hii timu kutoka Pemba hazikushiriki na inaelezwa tatizo kubwa ni ukata. Na hiyo ndiyo sababu timu zote zilizoshiriki ni za majeshi ukiondoa Mbeya City, maana hizo ndizo zenye uhakika wa kugharamiwa kila kitu ikiwemo posho. Kutokana na hilo, tunaona ipo haja kwa viongozi na wadau wa netball nchini kujipanga upya kufanya mapinduzi katika mchezo huo na kurejesha katika enzi zake. Netball siku hizi imekuwa haina msisimko tena kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Haipati wafadhili kwenye michuano yoyote, si kwa upande wa bara wala Zanzibar. Ligi ya Muungano si ndogo, ni ligi kubwa, kwani mshindi wake anawakilisha nchi kwenye michuano ya Afrika Mashariki. Vipi leo ionekane kama ligi tu ya mchangani ama mchezo wa chandimu? Hilo ni swali. Lakini wadau na viongozi wa netball wanapaswa kuamka sasa, wasilale tena, lazima wafahamu thamani na umuhimu wa mchezo huo na kwamba una nafasi kubwa katika kuitangaza Tanzania kimataifa. Tunasema kwa sababu tunaamini bado mchezo huu unapendwa na tunaamini bado upo uwezekano wa kupata wachezaji wapya watakaofanya vizuri na kuvutia wadhamini. Muhariri anamaliza kwa kusema tunaamini kwa yaliyotokea kwenye michuano ya muungano iliyopita, viongozi watatafuta njia mbadala kurudisha mchezo huo kwenye hali yake ya ushindani na msisimko. Nguvu zaidi zifanyike kuinusuru netball. Naam, tunakwenda kuangalia habari za michezo na burudani sasa, mara baada ya kuangalia maoni ya muhariri ama maoni ya wahariri katika magazeti haya ambayo tumeyasoma. Gazeti Nipashe michezo na burudani linasema Pujin ataka dosi kwa City ni katika mechi ya ligi kuu bara kwenye uwanja wa Taifa leo. Kocha Kerry ahofii kufukuzwa Simba, huku kukiwa na taarifa za kufungashiwa virago ikiwa atapoteza mechi ya leo dhidi ya Mwadui FC. Kocha wa Simba Darren Kerry amesema hahofii kutimuliwa na mabingwa hao wa kihistoria wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Simba ambayo haijashinda mechi hata moja ya mashindano tangu Oktoba 31 mwaka huu ilichapa Majimaji FC mabao 6-1. Itakuwa na kibarua kigumu itakapoikabili kikosi cha Mwadui FC kwenye uwanja wa Kambarage hapa. Haya ni mwandishi akiandika kutoka huko Kambarage, Shinyanga. Na kama gazeti Mtanzania michezo na burudani ni vita Yanga Azam ligi kuu, kocha Azam anukia Kameruni. Haya, lakini pia Mandawa Tegete wa hapa kuisulubu Simba. Kwa heri mwaka 2015 karibu 2016 kiburudani zaidi, ndivyo ambavyo anazungumza mwandishi huyu wa gazeti la Mtanzania katika habari za michezo. Lakini pia Mandawa Tegete wa hapa kuisulubu Simba na kocha Azam anukia Kameruni. Ngoja tupate kidogo hii ya kocha wa Azam. Aliyekuwa kocha mkuu wa Azam FC Joseph Omog ni miongoni mwa makocha walio katika orodha ya kuifundisha timu ya taifa ya Kameruni. Omog alijiunga na Azam FC mwaka 2013 baada ya kusaini mkataba miaka miwili ambao ulidumu hadi mwaka 15 ambapo alitumuliwa baada ya timu hiyo kutolewa na El Merreikh ya Sudani katika michuano ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika Februari mwaka huu. Ni gazeti Mtanzania likizungumza hivyo. Haya, lakini pia Majira, Yanga Mbeya City kutoa na jasho taifa. Mechi za ligi kuu Vodacom Tanzania bara zinaendelea leo kwa michezo 6 kupigwa katika viwanja mbalimbali. Katika dimba la uwanja wa Taifa, mabingwa watetezi wa kombe hilo timu ya Yanga inawakaribisha Mbeya City, huku watani wao wa jadi wakiwa wageni wa timu ya Mwadui FC. Yanga itawakaribisha Mbeya City huku ikiwa imetoka kupata ushindi mnono wa goli 4-0 dhidi ya Stand United, huku Mbeya City wakitoka sare ya 1-1 na Mgambo JKT. Katika mchezo huo Yanga imetamba kuondoka na pointi 3 ili kuzidi kujikita kileleni mwa ligi hiyo. Leo Taifa ni patashika. Haya, Kerry atambiana na Julio. Na kamata gazeti Jambo Leo, michezo na burudani, ligi kuu bara, ukisikia yala ujue limempata. Simba ugenini Shinyanga, Yanga uwanja wa Taifa. Leicester City Arsenal za viziana kileleni England. Lakini Samata apata shavu KRC Genk ya Ubelgiji. Habari nzuri kwa Tanzania. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samata atasaini mkataba wa miaka 4.5 kujiunga na klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Hatua hiyo inatokana na makubaliano yaliyofikiwa baina ya klabu hiyo ya Ubelgiji na timu ya sasa ya Samata, yani TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Mazembe Moise Katumbi alikuwa Ubelgiji na inaelezwa amefikia makubaliano na klabu hiyo na kinachosubiriwa ni mchezaji kwenda kusaini wakati wowote kuanza sasa. Samata ambaye aliibuka mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika kwa kufunga mara 8 anaondoka Lubumbashi baada ya kuiwezesha Mazembe kutoa kombe la Afrika kwa mara ya 5. Lakini nikiingia ndani kidogo hapa kuna habari inasema Benteke ahamasisha ushindi Liverpool na Klopp alalamikia ratiba ngumu EPL. Van Gaal ataka United kukaza buti. Pellegrini kupiga hesabu za ubingwa Februari. Rais Sweden astaafu kucheza tennis. Haya, lakini pia judo wapiga kambi da na Moshi. Kwa tupate kidogo hii ya judo. Kambi mbili za mchezo wa judo zimewekwa Moshi mkoani Kilimanjaro na jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kuwania ubingwa wa kanda ya 5 utakaofanyika nchini Burundi mwakani. Akizungumza jana na Jambo Leo, katibu mkuu wa chama cha judo Tanzania JATA Innocent Malia alisema baada ya sikukuu ya mwaka mpya wachezaji hao watawekwa pamoja kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja. Viwanja 9 kuwaka moto FDL leo. Lakini pia nikukumbusha pia kwamba Star TV itaonesha ile mechi ya ligi daraja la kwanza miongoni mwa mechi ambazo nimezitaja hapa ama nimekusomea tu kichwa cha habari, basi ile ya uwanja wa Karume kati ya Polisi Da na Friends Rangers itaonekana moja kwa moja kupitia Star TV leo. Gazeti Zanzibar Leo michezo, Samata auzwa Ulaya kusaini mkataba mrefu KRC Genk ya Ubelgiji. Lakini Amuneke asema imetosha ukocha under 17. Yanga Mbeya City shughuli pevu leo. Kurasa za ndani habari za kimataifa zinasema Pep Guardiola mwenye umri wa miaka 44 atakuwa kocha anayelipwa vizuri zaidi katika historia ya mchezo wa soka akiramba pauni milioni 21 kwa mwaka kama akijiunga na Manchester City. Taarifa hii imeandikwa na gazeti la Sani, dondoo za soka Ulaya tunasema hivyo. Haya, huyo Guardiola anatajwa kwenda kujiunga na Man City. Haya, habari nyingine katika gazeti Uhuru michezo, Samata ula Ulaya tumekwisha kuiona. Messi aitwa Inter Milani. Inawezekana akaenda. Haya, Wenger kufuru Arsenal, Pogba kung'oka Juventus, lakini Drogba kuitosa Chelsea na Liverpool ya mnasa Mserbia. Habari nyingine pia Messi aitwa Inter. Ngoja tuone kidogo hii. Nguli wa Inter Javi Zanetti amemuita Lionel Messi kujiunga na klabu hiyo San Siro. Zanetti na Messi waliwahi kucheza pamoja kwa mafanikio katika timu ya taifa ya Argentina. Ingawa nguli huyo anatambua si kazi ya rahisi kumvuta Messi, lakini angependa kuona akimwaga wino Inter Milan. Ni gazeti hili la Uhuru. Na kama gazeti ya Habari Leo, Simba Yanga za saka zawadi ya Christmas, Niyonzima asema hana furaha. Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Haruna Niyonzima amesema hana furaha kuwa nje ya Yanga na kuwataka mashabiki kuwa watulivu, kwani suala lake linatarajiwa kupatiwa ufumbuzi hivi karibuni baada ya kuwasilisha maelezo yake kwa uongozi. Akizungumza na gazeti hili jana, Niyonzima alisema Yanga ni timu yake na ameishi nayo vizuri pamoja na watu wake, hivyo anaamini tofauti zao zitamalizika na kurejea kuitumikia. Ni gazeti ya Habari Leo. Namaliza na gazeti la michezo sasa la Bingwa linasema unaanzaje kuizuia Yanga? Unaanzaje kuizuia Yanga? Hapatoshi Kerry, Vis Julio. Haya, Juma Kaseja aipania Yanga. Azam ushindi kama kawa, msiwachukulie poa Leicester City. Lakini pia Arsene Wenger amtengea Chicharito pound milioni 13. Guardiola asema yupo tayari kutua Trafford. Haya, lakini pia nikiingia katika kurasa za ndani kwa haraka haraka, unaanzaje kuwazuia Yanga? Sawa, lakini pia Kaseja aipania Yanga. Sikiliza, kipa wa Mbeya City Juma Kaseja amesema licha ya Yanga kuonekana timu tishio, atahakikisha anawazuia washambuliaji wao ili wasilete madhara langoni mwake. Katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa mchezo wa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kaseja ambaye aliwahi kuzitumikia Moro United, Simba na Yanga anatarajia kuwa katika kikosi cha kwanza cha kocha wa Mbeya City meja mstaafu Abduli Mingange aliyejiunga na timu hiyo mwanzoni mwa msimu huu. Kaseja aipania Yanga. Kocha Azam kutoka Cameroon, TFF yampiga stop Mrwanda Maji Maji. Mshambuliaji wa zamani wa Simba na Yanga Dani Mrwanda amezuiwa kuitumikia Majimaji kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na usajili wake kutokamilika. Mchezaji mwingine aliyezuiliwa ni Lulanga Mapunda aliyesajiliwa na Majimaji katika dirisha dogo la ligi hiyo lililofungwa Disemba 15 mwaka huu. Wawili hao walizuiliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF baada ya kupitia malalamiko ya mapingamizi la usajili wa wachezaji hao Jumatano. Na mtazamaji, basi hadi kufikia hapo nafikia tamati katika Tuongee Magazeti asubuhi hii ya leo, na nikutakie tu sikukuu njema, lakini pia nikutakie maandalizi ya kuipokea mwaka mpya wa 2016. Lakini pia usiache kuitazama Star TV, kwani leo hii tutarusha moja kwa moja mchezo wa ligi kuu, mchezo wa ligi daraja la kwanza kati ya Polisi Dar es Salaam na Friends Rangers ambao utapigwa pale Karume. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, nikutakie asubuhi njema, asante, endelea kuitazama Star TV.